Taarifa hapa nimezipata raia namba 1 wa mkoa wa Dodoma ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Rosemary Senyamule
Ndiyo. Ehe.
atakuwepo asubuhi. Kwa taarifa ambazo nimepenyezewa kutokea ofisi ya mkuu wa mkoa ni kwamba kesho RC atajiandikisha kata ya Kilimani.
Ndiyo. Kata ya Kilimani.
Kata ya Kilimani saa 2 kamili asubuhi. Ila kituo bado hajasema, atatupa taarifa ni kituo gani ambacho atakwenda kujiandikisha, lakini ni kata ya Kilimani.
Kata ya Kilimani. Na ukumbuke Felista, wakati mkuu wa mkoa anajiandikisha kata, anahakiki taarifa zake kata ya Kilimani.
Kesho mkuu wa mkoa wa Dodoma.
Juzi hapa nilikuwa nazungumza na Bwana Stanislaus Mwita. Yeye ni mkurugenzi wa idara ya daftari na TEHAMA.
Ndio.
Alitujuza kwamba kwa Dodoma kuna vituo 2721 vya kuandikishia watu na kuhakiki taarifa zao.
Sasa tumsikie hapa mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule akiweka wazi taarifa za kuelekea kesho na namna ambavyo zoezi litafanyika.
Fanyika.
Tunafahamu kuwa nchi yetu inaendelea na zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura, ambapo kwa mkoa wa Dodoma zoezi hili linategemea kuanza tarehe 25 mwezi huu Septemba 2024 mpaka tarehe 1 mwezi Oktoba 2024 katika wilaya 4 ambazo ni Dodoma Jiji, wilaya ya Kongwa, wilaya ya Chamwino na wilaya ya Bahi. Huu ni mzunguko wa 5 wa uandikishaji. Uboreshaji huu ni sehemu ya mchakato wa uchaguzi na utahusisha kurekebisha taarifa, uandikishaji wa wapiga kura wapya na kuwaondoa kwenye daftari waliokosa sifa, kwa mfano waliofariki, waliofungwa vifungo vya zaidi ya miezi 6 na sababu nyingine muhimu, ili kuhakikisha kuwa wapiga kura wote wanaweza kujiandikisha na uhakiki taarifa zao. Ni muhimu kwa wapiga kura kuhakikisha kuwa wana taarifa sahihi ili waweze kutimiza haki yao ya kikatiba katika uchaguzi huu ujao wa mwaka 2025. Dodoma inakadiriwa kuwa na wapiga kura 1,777,834, na kati ya hao wamo ambao hawajawahi kujiandikisha kwa maana aidha walikuwa hawajatimiza umri au kwa sababu nyingine. Wako ambao idadi yao inakadiriwa kuwa 845,976. Hili ni kundi kubwa na ni kundi la muhimu sana, hivyo ninawasihi wajitokeze kujiandikisha. Vituo vitakavyotumika katika uboreshaji ni majengo ya umma kama vile ofisi za watendaji wa kata, ofisi za watendaji wa mitaa, ofisi za wenyeviti wa vijiji, ofisi za wenyeviti wa vitongoji, maeneo ya shule, na katika maeneo ambayo hakuna majengo ya umma vituo vimeshatengwa na vimewekwa alama ili wananchi waweze kuvitambua. Idadi ya vituo ni kama ifuatavyo kwa kila wilaya. Wilaya ya Dodoma itakuwa na vituo 429, wilaya ya Bahi itakuwa na vituo 191, wilaya ya Kongwa itakuwa na vituo 229 na wilaya ya Chamwino itakuwa na vituo 805. Aidha, wanaohusika katika zoezi hili ni wananchi ambao wametimiza umri wa miaka 18 na kuendelea, waliojiandikisha awali na wamehama kata au jimbo moja kwenda jingine, au waliopoteza sifa, mfano waliofariki wanatakiwa kuondolewa kwenye daftari, na wenye taarifa zilizokosewa wakati wa uandikishaji uliopita, pia waliopoteza kadi au kadi zao zimeharibika. Ninawahimiza wananchi kujitokeza kwa wingi. Vituo vya kuandikisha vitakuwa wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Baada ya saa 12 jioni, wananchi ambao watakuwa bado hawajahudumiwa wataendelea kupata huduma mpaka watakapokwisha. Aidha, natoa rai kwa wananchi kujitokeza mapema, wasisubiri siku ya mwisho, kwani siku zilizopangwa hazitaongezwa.
Umesikia?
Kwa kweli na hazitaongezwa.
Siku ambazo zimepangwa hazitaongezwa ni kuanzia kesho mpaka Oktoba mosi.
Na sisi Felista tumekuwa baadhi yetu tumekuwa tuna ile kwamba leo siku ya kwanza watakuwa watu wengi sana, Mungu anasubiri pungue pungue.
Itakuwa nisiendi.
Ila siku hazito ongezwa.
Hazitaongezwa.
Sasa mimi